Hebu tuanzie pa.
Turn 100.
Ni kipindi cha vita kati ya China na Japani. Ndege za kivita aina ya B-25 zikiwa ziko angani zikielekea kufanya mashambulizi katika kambi za Kijapani. Hapa ilikuwa ni zamani kati ya vita kati ya China na Japani. Wamarekani walitumwa kwenda kuisapoti China kama washirika wao. Ziko ndege magrupu matatu zinakwenda kuishambulia kambi za Kijapani. Wamarekani waliingia kuisaidia China kama washirika wao katika vita dhidi ya Japani. Kuna madogo fulani wa Kimarekani hawa hapa walikuwa wakiendesha ndege, walikuwa marafiki hawa.
You ever wonder if your
Akaambia, ndugu yangu, ili jua ukiliona unahisi familia zetu zinaona ili jua pia. Asema hata bendera ya Kijapani pia inaona jua hilo hilo pia. Asema Wajapani wale sio jua, hao Wajapani ni wapuuzi wakubwa, tunakwenda kuwaonesha adabu. Hasa hawa wanakwenda kuisaidia China katika vita. Hawa na Wamarekani wanakwenda kuisaidia China katika vita. Ama tuingie kwa Wachina wenyewe.
德军全线
Asema Waitali wamejisalimisha, Wajerumani wameishia, Wajapani hawatakaa muda mrefu katika ardhi ya China.
动，一条
Makosa haruhusi kufanyika. Ichijo lazima afe. Ichijo kaua watu wetu wengi sana, na Ichijo anahamishwa kuelekea Filipino. Ameua wananchi 48. Lazima Ichijo auawe. Alikuwa ni kamanda, anampa kazi kijana wao mmoja wa kazi. Huyu ni kamanda mkuu, alikuwa anampa taarifa kijana mmoja ambaye naye ni askari afisa. Huyu afisa aliambiwa Ichijo anahamishwa, kuchukua nafasi hii kabla hajahamishwa kwenda upande mwingine, tumuue Ichijo.
这几天在对他两
Ichijo anafaa afe. Mara ya mwisho tulimkosa katika mgahawa, safari hii upasi kumkosa tena Ichijo, kumuua.
一条一条
Asema Ichijo anapenda mchezo wa bowling, hawezi kuondoka hapa China bila kupita katika klabu yangu kucheza mchezo huo.
下
Basi akisha unafanya kitu kumuua Ichijo, kamanda wa Kijapani.
习惯了。
Nishazoea mheshimiwa,
干活吧。
nenda ingia kazini. Huyu mzee akampa kazi, akamwambia ingia kazini. Huyu jamaa yeye ni Mchina, lakini anafanya kazi pande mbili. Anafanya kazi kama shushushu wa Kichina, lakini pia anafanya kazi na Wajapani. Maanake yeye ni mtu ambaye anafanya kazi kama mpambe wa Japani, lakini yeye ni Mchina mzalendo wa Kichina. Kwa hiyo anawachunguza wa Japani siri zao, anapeleka kwa China. Kwa hiyo anafanya kazi na watu wote wawili. Wanamuita Ward. Hebu tuingie katika mitaa ya Kichina huku Hong Kong. Huu maisha ni magumu sana sababu wakati wa vita kwa maisha ni magumu kweli kweli. Kuna vijana fulani ambao ni wazalendo. Hawa ni vijana wazalendo katika nchi yao. Wakiwa hapa basi wanasubiri misaada ya michele iweze kuletwa. Asema nafikiri leo magunia ya mchele yataangushwa. Lakini ghafla juu zinapita ndege za kivita. Anasema inaonekana hapa leo mchele hautakuwepo. Wanajua hapa leo mchele hautakuwepo. Kuna bango la Kijapani liko pale, binti akanang'oa kwa hasira sana.
你唔驚啲蘿
Aogopi wa Japani wanapong'oa mabango yao.
驚有用咩？
Akaambia woga ubadilishi kitu wote mtoto. Akisha unakuwa jasiri siku zote. Mama alimwambia hivyo akatoka kwa ishara fulani. Huku mtaani kuna binti mwingine mdogo mdogo alikuwa anacheza mchezo fulani wa chesi la Kichina.
你哋
Huu mchezo unaitwaje? Mchezo wa drafti ya Kichina.
明係獅子。
Huu unaitwa Lion Rock, yani mchezo. Ghafla kasikia ndege zinapita. Mkisikia ndege zinapita, muinamishe vichwa chini. Sasa wakati ndege zinapita, zilikuwa ni ndege za wale watu wa Kimarekani wamekuja kuisaidia China. Wakati ndege zinakuja zilionekana. Unaona? Wajapani waliziona ndege za Kimarekani zikija. Wakaambia digrii 120 hapo achie makombora. Sasa wakaachia makombora kwenye kambi za Kijapani. Unaona? Kambi za Kijapani zikashambuliwa na makombora ya Wamarekani. Che, koma inapigwa. Mashambulizi yakawa yanafanyika. Ndege zikaanza kupita pale juu, lakini ndege za Kimarekani zikaanza kushambuliwa na ndege za Kijapani. Mheshimiwa, tayari tushamaliza hilo eneo. Asema bado mko eneo husika, shusha mabomu, endelea kushambulia. Asema hapana, tushavuka, tuko eneo la wananchi. Asema hilo eneo pia ni sehemu ya shambulizi, achia mabomu yaende chini.
Fucking intelligence.
Mabomu yaachilia huko chini. Mabomu yakaachiliwa. Kumbuka wananchi pia wanaishi karibu na kambi za Kijapani. Makombora yakaachiwa, yakakuta baadhi ya wananchi wanaokaa karibu na lile eneo. Wananchi wengi pia wakahusika katika kufa katika ile eneo. Asa misheni yangu imeisha. Kama misheni imeisha, ondokeni. Kuambiwa ondoke, ghafla zikaja ndege za Kijapani zikawaona.
Cheki, ndege za Kijapani zikawaona, wakaanza kushambulia ovyo ovyo. Ndege za Kijapani zikawaona. Unaona? Mheshimiwa, tunashambuliwa. Asema nimeona wanashambuliwa. Ndege za Kijapani zikawakuta. Nakumbuka hawa ni Wamarekani. Wamarekani na Wajapani hawapatani kabisa. Wakati hawa Wamarekani wanasupport China na China inapigwa na Wajapani. Cheki. Sasa ndege za Marekani zikaanza kuangushwa moja baada ya nyingine. Unaona? Ndege za Marekani zikaanza kuangushwa moja baada ya nyingine. Cheki, kama huyu ni Mjapani alikuwa anapita na huyu ni Marekani. Sasa wakaanza kuwindana angani kwa angani. Huyu akachora degree 68 akawapa ishara wenzie, degree 68 tunakwenda. Unaona? Sasa wametumwa kuziangamiza ndege zote za Wamarekani zinaokuja katika hilo eneo. Anasema geuka, lakini kufika hapa akaona kuna kambi ya rada ya Kijapani iko hapa. Kuiona akashambuliwa, bawa la ndege yake likapigwa. Unaona? Anasema Ryan ongea. Mwenzake mmoja akashambuliwa, ndio huyo Ryan. Mwenzake Ryan akashambuliwa, akabaki peke yake. Sasa wamebaki wawili, yeye na mwenzake, huku wanazidi kumalizwa. Lakini bado unaona kuna ndege ya Kijapani iko hapa. Huyu jamaa anawashusha wenzake wengi sana. Jamaa akaona potelea mbali, huyu atamfuata. Akaamua kumfuata, akaanza kumshambulia. Unaona? Akaanza kumshambulia ovyo ovyo. Shambulia, wakaanza kufukuzana angani kwa angani. Wakaanza kukimbizana. Kila mtu anaonyesha uwezo wake. Kisha walikutana uso kwa uso. Kila mtu anashambulia, ule anashambulia. Chuma chuma. Kama anashambuliwa. Sasa shambulia, lakini wapi? Huyu Marekani ana machungu. Marekani ana uchungu, mwenzake ameweza kuuawa. Akapima chuma chuma. Ikamkuta Mjapani akapigwa ya jicho. Hello? Aling'olewa jicho bwana na risasi. Yeah. Jamaa akasema talipia. Wakavana uso kwa uso. Chuma chuma. Lakini huyu Marekani bao likaribika. Kufika hapa alimkwepa akapita. Lakini ndege lake liliharibika bawa. Ndege yake ilikwisha kuharibika bawa. Sasa ninaanguka kwa spidi kweli kweli. Anaicontrol lakini wapi? Amebakia peke yake. Wenzake wote wameuawa. Ikabidi afanye haraka haraka afungue kioo cha ndege atoke haraka. Ndege ya kizamani ni ngumu kweli kweli. Anafungua dirisha apate kujitoa. Ndege na kugonga chini vibaya mno. Kabaki peke yake, akajitoa, ndege ikaenda peke yake. Alijitoa na parachuti. Kisha ndege ikaenda ikiwa peke yake. Alifanikiwa kujiokoa.
Ndugu zangu, kwanza kabisa asante kwa wote ambao tayari mmeanza kunisapoti. Kwa muda mfupi tu tayari tumepata sapoti nzuri sana. Kama bado hujachangia, huu ndo muda wako. Unaweza kunisapoti hata kiasi kidogo tu. Sapoti yako inanisaidia kuleta kazi nyingi zaidi, quality kali na upload za haraka. Link ipo kwenye bio. Asante sana kwa sapoti yako.
Anafanikiwa kujiokoa. Lakini yupo katika himaya ya Wajapani. Wajapani wanatawala China. Kwa hiyo yeye ametoka Marekani kuja kusapoti, lakini alionekana kwenye rada kwamba ameanguka maeneo haya. Kwa hiyo huyu Marekani alionekana kwa lazima akamatwe. Kuna maji yako hapa, akajiachia kunako maji, lakini tayari yupo katika himaya ya Kijapani. Ghafla zinakuja meli za Kijapani. Mkamateni, mchukueni Oyoda. Alikamatwa pale pale. Huyu Marekani alishikwa. Picha unaita Against All Odds ya mwaka 2025. Yule Marekani alikamatwa.
都
Huyu Marekani kukamatwa, taarifa ikawafikia serikali ya Kichina.
重要嘅情
Wachina wakasema Marekani ni mshirika mwenzetu na amekamatwa, inabidi aokolewe.
會
Wajapani lazima wamlete katika jumba la kuchezea bowling.
救出
Wakimleta hapo Wajapani, sisi tutakwenda kumuokoa kama maafisa wa siri wa serikali. Tuna siku mbili. Wakimleta hapa, tutaingia katika hii klabu.
嘅時候，
Tutazima taa. Nikizima taa, tumia nafasi hii kuweza kumuokoa yule Marekani.
軍營，所以千祈唔好開槍。
Kisha tumwaishe katika kambi ya kijeshi. Lakini kumbukeni, amruhusi kupiga marisasi, maana kambi ya jeshi ipo karibu. Na wewe Wapelekee taarifa wanajeshi wetu wakae tayari katika njia zote.
高
Sawa. Wakati huo upande wa pili, kumbuka pia Ward alipewa mission ya kwenda kumuua Ichijo. Kumbuka Ward alipewa mission wa kwanza kabisa kwenda kumuua Ichijo, kamanda wa Kijapani, lieutenant. Akaandaa bomu la tufe atakalitumia kesho.
会长，
Alifika akamwambia, sikiliza, ili tufe nitaweka hapa.
这个保龄球，
Mimi nikiwa naongea na Ichijo, nitamfanya Ichijo aokote boli. Ili boli likizunguka litafetua pin la kuwa kombora.
保险，
Kwa hiyo litagusa safety pin, litalipuka. Kwa kisha kilizungusha uliweke upande huu.
你记住了。
Alafu kumbuka, nitatoa ishara. Ndani ya sekunde 10 litalipuka. Sawa?
记住。
Asema sawa. Umeelewa? Ndio.
哦，对了，
Kwa kesho akija hapa, mimi nitafanya napiga makofi hivi, uachie kombora.
收拾行动。
Sasa mtuingie upande wa pili. Leo hapa Wajapani watakuja kumleta huyo mfungwa. Kwa hiyo baadhi ya watu wanakuja kumwokoa mfungwa na mwingine ametumwa kuja kumuua Ichijo. Hapa kunayo jumba la mchezo wa golf, mchezo wa tufe wanaita bowling. Sasa hapa ni Hong Kong. Hapa ndipo mpango mzima wa kumwokoa unakuwepo. Sasa Ward yeye ni mpambe na ni chawa wa Japani, pia anafanya kazi na Wachina. Kwa alikuja anafahamika sana, akaingia hapa ndani. Jumba lenyewe ndo hili limechangamka kweli kweli kama vile kasino. Lakini ndani wanacheza ule mchezo wa bowling ndani humo. Wanakuja matajiri na mabinti warembo nini. Sasa huyu jamaa alifika hapa, kumbuka ana kazi ya kumuua Ichijo. Lieutenant akija hapa akiishi kwamba anamuua. Na hairuhusi kutumia risasi, inabidi waue kwa full combat. Maana kambi ya kijeshi ya Japani iko karibu hapa. Kwa haruhusi kutumia bunduki. Cheki, Wachina wanaonewa, manyanyaso. Wajapani wanatawala hapa, kwa hiyo ni kawaida ya Japani kuonea Wachina. Basi mchezo wa bowling ndo huu, unarusha tufe, inagonga zile bowling kama hivyo. Ulinzi umeimarishwa kila pahali. Lakini hapa kuna watu wametumwa kumwokoa huyo Marekani atakapoletwa. Watakapomleta hapa, wao watamuokoa kutoka hapa. Kama huyu alikuja chap, akamuua mlinzi kimya kimya, chinja shingo ya mlinzi. Huyu kuona akashtuka, hey, hey. Huyu alikuwa hajui. Wewe tulia. Huyu katuma mission ya kumuua Ichijo, kwa hajui kinachoendelea. Kwa kila mtu ana mission, ziko mission mbili hapa. Kuna ambao wametumwa kumuua Ichijo na wengine wametumwa kuja kuokoa. Ghafla Ichijo akaingia.
주사도
Huyu ndo Lieutenant Ichijo. Ichijo ndo huyu, na huyu katumwa kumuua Ichijo. Ichijo ndiyo huyu. Ni lieutenant anayetawala upande huu wa Hong Kong yote. Huyu akachukua mpira akauseti hapo. Ichijo anapenda kucheza mpira. Sasa Ichijo hakuwa amefurahishwa na yeye kuhamishwa. Kama huyu mpiga picha ni askari anajifanya mpiga picha. Ichijo hakuwa amependa kuhamishwa.
酷。
Mheshimiwa, hongera kwa kuhamishwa mheshimiwa, nasikia unakusafirisha unakwenda sehemu nyingine. Nini? Nisherehekea kitu gani? Alikasirika.
そうだ。
Nihamishwe? Uhamisho gani ambao siufurahii huu? Hakufurahia kuweza kuhamishwa. Lakini huyu kaambua muue Ichijo. Ichijo anapenda kucheza mchezo wa bowl. Kama hivyo. Sasa inabidi afanye kitu. Akaita watu wake, njooni. Hebu kampeni kinywaji kizuri, tulia. Subiri kwanza. Unaona? Ichijo yuko hapa. Wakati huo kuna huyu jamaa pia anamwambia mimi na mission pia nifungulieni. Kila mtu ana mission yake hapa.
保乐开药，
Mheshimiwa, chukua mpira mwingine mheshimiwa. Ah, karibu.
开药。
Au nibadilishe mpira. Hey, leta huo mpira. Akamamrisha mtu wake alete mpira, lakini mtu wake hakuleta. Ghafla wakawa wanamleta Marekani. Yule Marekani ndo huyu, ni wakati anaingizwa. Nakumbuka walipanga wakati wanamuingiza Marekani, wao ndipo wamtoroshe. Sasa Wajapani wana tabia moja ya kuzalilisha mtu umemkamata. Na huyu jamaa yuko hapa, jana alipasuliwa jicho kwenye ndege na huyu Marekani, naye pia ana machungu. Jamaa akamwona Marekani kaletwa ndio, lakini misheni yake ni kumuua Ichijo, sio kumkomboa Marekani. Akicheki begi liko pale kaliona. Alafu kuna mtu mwingine yuko pale, yeye hakujua, lakini akaona na Wachina wenzake, akajua sio sawa. Sasa mpango ni kumuua Ichijo hapa. Amesogea. Sasa wanapenda kuwatesa Wamarekani kweli. Alimfuata. Piga keje namna hii.
Kaanza kumdhalilisha. Asema huyu ni mbwa wa Marekani amekamatwa katika himaya yetu. Adumu mkuu wetu. Adumu! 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 Wanamshabikia kwamba utawala wao upate kudumu siku zote, wazidi kuwakomesha Wamarekani kama hawa viherehere wanaokuja kuingilia katika nchi zao. Wakamwaga mali za Marekani ziko pale, watu wakaziokota na kuambia, wacha mali zangu, waoga wakubwa nyie, nyie ni waoga. Wakamfungulia kuja hapa. Unafanya nini? Unafanya nini? Unataka kufanya nini? Akamvuta kuja hapa. Wanapenda kudhalilisha kweli hawa. Wanapenda kudhalilisha kweli kweli hawa watu. Wataka wamfanye aonekane kama ni mbwa mbwa kweli. Sasa lengo ni kumdhalilisha, picha zipigwe zipelekwe Marekani. Shambulia kweli kweli. Hawa wametumwa kumwokoa. Huyu akaona asogee. Ghafla kabla waokoe, kuna mtu mmoja akaingia. Huyu jamaa anapenda usafi, lakini pia Ward anamjua huyu jamaa. Aliwahi kukutana naye katika pilikapilika za harakati katika misheni zake. Huyu jamaa anamuita Arina. Aria ni colonel, anakuja kuchukua nafasi ya huyu Ichijo. Aliingia na ana akili vibaya mno. Ha. Kufika pale alikuta anamtesa Ichijo. Ghafla alimuita Ichijo. Asema mtorosha mtuhumiwa ukamleta huku, akitoroka itakuwaje? Sasa huyu ndo ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Ichijo. Ichijo akamfuata Colonel Arima.
引き継ぐまでまだ。
Masaa matatu hajafika uchukue ofisi. Bado muda wako. Huu ni muda wangu wa ukuhusu, eh? Jamaa kacheki mpango ushaharibika kwa kumuua Ichijo itakuwa kazi ngumu. Na masaa anazidi kusepa. Jamaa akaona hapa itakuwa ngumu kumuua huyu jamaa. Kumbe ni masela bwana. Anasema ndugu yangu umeigiza vizuri. Anasema hata hivyo. Lakini umechukua nafasi yangu bwana. Umenipa nafasi ndogo kama hii.
そうか。
Sasa Marekani anapigwa kweli kweli. Anyway, wale marafiki hawa, huyo mfungwa akipotea ndugu yangu, kesi itakuwa kubwa kwa upande wako, maana wakuu wanamtaka akiwa hai. Kwa kisha namlinda asitoroke huyo. Kuchunga. Hamna shida.
もう立派な
Anasema hii sehemu imejaa watu wa Tokyo wengi sana, kwa hapa hawezi kutoka. Tukapiga picha naye huyo.
いいよ。
Anasema haina haja. Ni kazi yako umefanikisha hiyo, kwa kupiga naye picha wewe. Basi sawa, Arima. Colonel Arima.
食事の準備だ。
Aya, njoo kajiandae na wewe, kaandaa chakula kwa ajili ya Colonel. Sawa. Subiri kidogo.
止まれ。
Ngoja. Huyu jamaa akamfananisha hivi. Kumbuka Ward alishakutana naye huyu jamaa kwenye pilika pilika zake. Huyu ni nani? Anakusaidia nini mheshimiwa? Asema ni mtu wetu hapa Hong Kong anatufanyia kazi huyu. Atakuwa mshirika wako kuanzia sasa hivi. Umtunze Colonel Arima. Sawa.
お前は
Wewe ndo kibaraka wa jumba la kifalme, sio? Ndio la Kijapani.
それとも一緒に。
Ungependa kupiga picha na huyu Marekani au vipi? Tumzalilishe huyu. Sasa kana piga picha kwa namtesa huyu Marekani nini? Ah, hapana mheshimiwa, haina haja. Eti.
冗談
Jamaa kana mpima kijanja, akamwambia nakutania tu.
だな。
Natumai tutafanya kazi kwa ushirikiano mimi na wewe. Maana baada ya huyu kuondoka nitakuwa mimi niko na wewe tu hapa muda wote. Na sasa huyu jamaa na akili kashamfananisha kama washawahi kukutana hivi.
ちょっと飲もう。
Njoo tunywe wote leo. Akamkaribisha wanywe wote, lakini ni kama anamfananisha Ward ashai kumuona mahali katika pilika zake za kijeshi. Sasa namwangalia kwa macho ya tahadhari sana. Shanghai. Umetokea Shanghai eh? Ndio. Nilifanya kazi katika jumba la kiwanda cha vinywaji. Mzee akawa anamwangalia kama hii sura songeni mbele yake, kwa anamcheki kwa tahadhari kweli. Ana akili kweli huyu jamaa. Akawa anamcheki kwa tahadhari kubwa sana. Kama huyu jamaa ashai kumuona hivi.
人
Unafahamu harufu ya damu na pombe ikichanganywa? Hapana mheshimiwa, sifahamu. Lakini anakumbuka washawahi kuvamia jumba la kiwanda cha vinywaji na akamuonaga huyu jamaa, ila anamfananisha.
2年
Miaka miwili iliyopita bwana, tulivamia kiwanda cha Kichina cha Obon, tulivamia kiwanda cha Shanghai cha pombe na tukaua wa China 20 pale, tukaua.
の
Na wakati ule Mchina mmoja alitoroka bwana, akawa amekimbia kupitia chemba za mavi Na tukumuona tena huyo Mchina alitorokaga huyo mmoja tu.
本当に
Ah, ni kweli, poleni poleni.
残念ですね。
Aibu ni kwamba ile pombe ilipotea bure.
その時一人だけ
Asema ile siku huyo jamaa alitorokea kupitia chemba za mavi na chemba za uchafu, alitorokea akaondoka. Jamaa anakumbuka ni yeye ambaye alitorokea chemba za uchafu, ni kweli. Asema kumbukumbu yangu kama haijakaa sawa hivi. Sura yake huyo jamaa ni kama inafanana fanana fulani hivi. Sasa huyu jamaa alipoangalia, kumbe Ichijo, kumbe huyu Arima ashai kumuona sura huyu jamaa kipindi hicho, ila hakumuona vizuri. Ila sasa anamfananisha kama ni yeye au sio yeye, kwa anampima kwa maswali kijanja. Piga chuma akamkosa, akawa amevuka. Naye akapigwa ya mguu. Lakini alikariri namba ya kiatu cha huyu jamaa.
られたやつは
Anasema sio watu wengi wanaifaa kunikimbia, ila huyu bwana alifanikiwa kunitoroka. Ah, mheshimiwa pole. Okay.
27
Kiatu chako kina namba 27. Unavaa namba 27 ya kiatu, si ndio? Anaongea kwa tahadhari, ni kama anampima hivi.
陪我打球。
Asema njoo tucheze wote na tutashinda, tutashindana mimi na wewe. Njoo tucheze wote mchezo.
7と28
Namba 27 na 28 hebu leta hapa. Lete matufe tucheze. Sasa mpango wa misheni yake ukawa umeharibika. Upande wa nje lakini maaskari wanajipanga kumtorosha yule Marekani. Mpango ni kumtorosha yule Marekani hapo ndani. Binti anawajia karatasi, anawazuga. Anamwaga karatasi, anawazuga. Akipita, hawapata kuingia upande wa ndani. Unaona? Hawa fasta wanaingia upande wa ndani. Hawa wakavaa kama askari chap, wakaja wakafunga mlango hapo chapu, wakatulia. We, naenda wapi? Huku nasubiri muda ufike. Huyu akaona alianzishe, akamtusi pale, akaandika moron, yani mtu fulani katili au bedui. Aliandika pale. Sasa viatu vikaletwa namba 27 na 28. Anataka mpime viatu kama vinamwenea. Sasa kumbuka anamfananisha na mtu ambaye alipigana naye kipindi fulani. Wakati huo jamaa ambaye anamisha na kumuokoa Marekani akaanzisha ugomvi. Haya mheshimiwa, karibu. Huku Marekani wanamfanya vile ambavyo wanataka kumfanya. Huyu mmoja akachukua mpira kama ameandika tusi. Moron. Na mtukana huyo. Akamrushia Arima. Amekutusi. Na anakuchokoza Ichijo huyo.
殺されるぞ。
Kuna mtu yuko pale. Akahisi kuna mtu katika upande wa tufe anakwenda. Ghafla akazima umeme. Umeme ukazimwa. Umeme kuzimwa, mpango uanzie pale pale. Huyo alikatakata hapa kuangalia kama kuna mtu. Yaani mlindani Marekani asiibiwe. Ghafla kumbe wanawake walikuwa wengi hapa, wengi ni maaskari. Cheki. Fasta fasta wakaanza kushambulia. Se, mashambulizi yakaanza pale pale. Binti akaingia kazini pale pale. Chapo wa Japani bala. Ni kichapo. Kapindua wote. Haruhusi kupiga risasi. Hairuhusi kupiga risasi maana kambi iko karibu na hapa. Fuata fuata. Tembeza kichapo cha hatari. Wakamchukua. Sikiza, si marafiki zako tunakutoa hapa. Ghafla akaingia mtu mwingine. Jamaa akaona alianzishe Wadi, akaona alianzisha pale pale. Wadi akalianzisha pale pale. Huku mechi inawaka, Ichijo anakutana na Dani hapa. Mechi inapigwa. Wakati huo huyu Mjapani mmoja ana hasira na Marekani alimshambulia jicho siku zile. Marekani alimtoboa jicho, ana hasira naye bado. Upande wa pili pia Ichijo anakata panga kweli kweli, anatumia uswadi, akapora uswadi kuja pa akamwangushia kwa misumari. Chini na misumari. Se, mimi hapo chini. Mechi leo upande wa pili. Arima, Colonel Arima yuko na Wadi, wanashambuliana na Wadi hapa. Kama nawekwa. Mechi inawaka hapo hapo. Wale nipasua jicho kwenye ndege siku zile. Leo nakumaliza wewe. Jamaa akamwambia mpuzi wewe. Funga domo. Nataka kumuua. Wakaingia kumsaidia. Chuma inapigwa. Akishali Marekani achukuliwi. Huyo Marekani ni wa muhimu sana kwao. Wajapani wanamtaka Marekani, ni wa kwao huyo. Mechi inawaka upande wa pili. Dani anaingia pale pale kutoa msaada. Huyu komando wa Kijapani ameuka kweli kweli. Waje anapita hapa, anamkuta mtu wake, vipi? Bomu liko wapi? Liko nani humo? Akaambia bomu liko humo. Arima anakuja. Akatoroka.
大丈夫か？
Nitoe mchukue Marekani asiende. Mechi inawaka. Kuna komando wa Kijapani yuko hapa. Kuna komando wa Kijapani ni mgumu kuua. Huyu chongo. Yuko chongo lakini yuko fiti kweli kweli. Anamtaka.
Marekani alimpasua jicho, ikabidi amchangie wote wawili. Amekuwa mgumu kumuua pale pale, weka mkono, lakini wapi, kamchangia wawili wakamtupia huko, jamaa akazima hapo hapo. Marekani ndio huyu, wanamtorosha. Ghafla askari wa Kijapani wameingia, askari wa Kijapani wanaingia pale ndani. Wajapani wamefika kwa wingi kweli kweli. Wacha msimuue Marekani, anatakiwa akiwa hai huyo. Sasa Ward akachukua lile tufe lenye kombora akaliunganisha pale, huyo Marekani achukuliwa akiwa uhai. Kufika hapa akaona tufe, huyu jamaa kuona alijua ni bomu. Kimbieni! Kombora likalipuka, si mchezo. Sasa vikosi vinazidi kuongezwa. Upande wa nje pia kuna askari wamejipanga, wako hapa pale pale, wakatoa msaada kusaidia wenzao walioko na upande wa ndani, wakaangushia bendera ziko na mafuta, pisha wanamtorosha, kisha wanawasha mioto kuwazuga askari na kuwachomea upande wa ndani. Chuma chuma, fika pale, chapa chuma. Tutoke nje ya mji wa Nchai kwanza, tutoke hapa Hong Kong kwanza. Chuma chuma, nyuma yako chuma. Fasta Marekani, Marekani aokolewe haraka haraka. Huyu ni mshirika wao. Aroma alikasirika, Arima alikasirika kweli kweli. Marekani ametoroshwa mbele ya macho yake akiona. Ichijo akafariki hapo hapo. Pisha njia! Kama husiki kaa pembeni. Wajapani wanaangushwa na kuuawa. Marekani aokolewe haraka haraka. Kazi inaisha, wote wanatoka pale. Sasa kazi imeisha. Arima ndo kwanza anakabidhiwa ofisi, anakutana na kizaazaa kama hichi. Hamna kitu kilimuuma kama hicho. Na Wajapani ukikosea hawanaga sali ya mtume, ukipewa kazi ukiharibu unauawa. Ward huyu kapewa kazi ndo kwanza anaingia ofisini, wanampoteza Marekani. Ambapo tuingie kunako bahari, wanavuka kuelekea upande wa pili.
You speak English?
Wao wanaongea Kiingereza au vipi? Asa Marekani hajui Kichina, kwa inabidi mtu kwa tafsiria. Kwanza akamfuata mshikaji wa mjui huyu. Oya, tuko nje ya Wanchai, hebu niambie wewe ni nani? Huyu Marekani naye akachukua pistol.
Tell me,
Mko chini ya ulinzi wote. Niambie nyinyi akina nani?
why did you rescue me?
Mmeniokoa ndio, lakini mniambie nyie akina nani? Sina ubaya na nyie. Niambieni nyie ni akina nani?
You rescue
Mmeniokoa ndio. Akaamba soma hii. Kucheki, tutakupeleka nyumbani, sisi ni kundi la gorila.
We bring you home.
Hem, ngoja bana, kaa hapo.
我哋
Sisi tupo kukuokoa wewe, tumetumwa tukuokoe wewe na serikali yetu. Sisi ni marafiki.
You guys this?
Nyie ndo watu wa kampuni hii au umoja wa Kisovieti wa kikomunisti au? Jamaa akaambia sio, sisi ni hawa hapa. Jamaa akamuonesha bendera hii hapo, akamuonesha hiyo alama. Sisi ndo hawa hapo.
Communist Party?
Mwenyewe na komunisti, umoja wa muungano wa vita kikomunisti.
我就信你是
Asema wewe, ili boti la kwako, afu umetuingilia ghafla, tuambie wewe ni nani?
东
Hivi umeacha akili nyumbani au unawaza ujinga wewe?
清楚了，你们是山仔，
Ama kwa wazi tuambie, ili boti langu mmetumia kusogea kuja huku, kwa hiyo vipi kwani?
你叫沙男仔对吧？
Wewe sigati wewe.
你跟着杂技团，
Ulifuata wenzako wakaenda kuoa na Wajapani. Nafikiri sikujui. Na wewe hapo, wewe si ni Dani wewe.
他们叫你
Dani ulikuwa mcheza soka wa China kabla kujiunga na jeshi.
交通员，
Na yule pale binti familia yake iliuawa na Wajapani, yeye anafanya kazi kama mpelelezi wenu, si ndio?
重要了。
Na kikundi cha gorila. Na wewe hapo, wewe ni msomi, lakini mabinti zako watatu waliuawa na Mjapani na walikuchorea hapo kwenye bunduki yako. Unaona?
你学柳的米勒把头
Nyie wote mmeungana mkaunda kundi linaloitwa Gorila Mashujaa, si ndio?
人提前了解。
Ni kawaida adui yetu kutujua pia, hata adui pia utujua vizuri.
大就
Siku mbili zilizopita nilipata kazi ya kwenda kumuua Ichijo. Mission yangu ni kumuua Ichijo. Lakini nyie mmeingia ghafla. Ila mlikuwa mna bahati.
吓死
Mission yangu kumuua Ichijo imeshindikana na nyie mmeingia ghafla mkaribu mpango wangu. Mimi nilikuwa na mission yangu na nyie mna mission yetu, lakini tumeingiliana ghafla.
一个同志死了，
Hadi mtu wangu mmoja amekufa kwa sababu yako wewe. Na mimi nishajulikana ni msaliti sasa na Wajapani. Upande wa pili, Arima Coronel amechanganyikiwa. Huyo mtu kaibiwa.
Wakuu wake wanamtaka Marekani akiwa hai na tayari kaibiwa.
全
Asema funga bichi zote, funga mitaa yote, kundi la gorila lisitoke hapa Hong Kong, wapatikane haraka iwezekanavyo.
部の10年
Fanyeni juu chini, hao watu wapatikane haraka iwezekanavyo. Ndio akikosa, akishindwa kumpata hana kazi na atauawa. Wajapani wanaga sali ya mtume kwenye kazi. Embu mchezo wa kujificha uanze, tutafutane. Halo, asema tutafutane mpaka tupatane.
鬼ごっこ始めよ。
Embu tuanze. Wakiwa katikati ya maji, asa wana meli ya kivita ya Kijapani inapita hapa. Meli ya kivita ya Kijapani inapita.
拉簾踎低。
Akaambia msijali, subiri. Ngoja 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 ngoja. Msikurupuke, tulie tulie tu.
So you do speak English?
Wewe unaongea Kiingereza au? Asubiri. Akaambia shusheni maturubai. Shusheni maturubai, mimi nitaongea nao. Ghafla alikuta meli ya Kijapani inapita. Mnaambiwa mjitambulishe au mshambuliwe. Nyake ya nani? Sasa tulia tulia. Mimi nitaongea nao. Wadi alifanya kazi nao kwa anawaelewa. Wadi anajua Kijapani kwa akawajibu. Sisi tunaelekea Simile. Hagashi kaamrisha nipeleke madawa ya haraka. Mimi ni Hagashi hapa Wadi. Unafanya nini baharini usiku huu? Nimepata dharura kuelekea penicillin. Kuna wagonjwa wengi sana wa vita. Kwa napeleka madawa kwa haraka iwezekanavyo tukatibu wagonjwa kule. Haipasi kuchelewesha, ni ghafla sana. Na nikichelewesha mheshimiwa atawajibishwa. Sawa, mmeruhusiwa kupita. Basi wakaruhusiwa waweze kupita bila kushambuliwa. Alisema kwamba anapeleka madawa. Kuna majeruhi wengi wa kivita, wagonjwa ni wengi kule wa kivita. Inabidi wapeleke madawa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo Wajapani wakawaacha wapite, nao wakapita. Kwa hiyo ikawa imeisha hiyo. Aliongea nao Kijapani.
You speak Japanese?
Unafahamu Kijapani pia?
No.
Asema hapana, nimekaa nao muda mrefu. Una plan gani baada ya hapa?
一条已经死，
Asema Ichijo ashakufa, kwa misheni yangu imeisha.
救美国人是你们的人，
Kumwokoa Marekani ni misheni yenu, kwa hiyo itakuwa yangu pia, kwa sababu tumekutana, nitawasaidia pia kumwokoa Marekani mpaka afike sehemu anaenda.
现在
Safari inaelekea kuvuka upande wa ng'ambo, upande wa pili.
灣仔。
Anasema siwezi kuona mji wa Wanchai tena, wameuacha mji wa Wanchai nyuma kabisa. Ama tuingie Hongmon. Hongmon ni kule ambako mabomu yaliweza kutupwa. Huku mabomu yaliweza kutupwa mengi sana, kwa maafa ni makubwa mno, wananchi wamekufa, majumba yamebomolewa, miundombinu imeharibika. Basi wakati wanamvusha Marekani walimficha katika maiti. Jamaa anachungulia na cheki, anaona kabisa mabomu aliyoyaangusha yeye na wenzake kwa bahati mbaya katika eneo hili, kwa kufuata amri, yameweza kuharibu watu wengi zaidi. Maeneo haya watu wamekufa, hasara ni kubwa mno. Anakumbuka walipita hapa na ndege zao wakaachia makombora kutokana na amri. Aliwaambia wakuu wake ile eneo la raia, lakini wakuu wakaamrisha achilie makombora kama amri inavyosema. Kwa hakuwa na jinsi, aliachia makombora katika ile eneo. Aligundua kuwa alifanya makosa makubwa, na hawa ni watu wanamuokoa leo, watu ambao waliwaua kwa bahati mbaya, nao wanamuokoa maisha yake leo, huwezi amini. Basi walivuka mji wa Hongam wakaelekea kunako pori mbele kidogo, kuna mlima, kumpeleka huyu jamaa katika eneo lao, mahali wenzake watakuja kumkuta hapo. Kufika hapa Marekani alichoka kutembea. Huyu jamaa alichoka kutembea umbali mrefu sana, hajazoea mikiki hapa. Alitulia hapo.
Not worth saving.
Asa mimi sistahili kuokolewa na nyie watu.
不值得救他。
Anasema itastahili kuokolewa na sisi huyu. Amekaa tamaa huyu. Wakaona amtie moyo. Ah, tuondoke bwana. Ngoja mimi niongee naye, ah, nitafsirie.
人各有一死，
Kila mtu akifa ana umuhimu kama mlima tai
或輕如鴻毛。
na kama vile unyoya mwepesi. Oya, ongea maneno marahisi basi nijue kumtafsiria.
简单，
起身。
Hawezi kufa kwa bure. Hapo sawa.
他能懂。
They can
Wanasema hauwezi kufa kwa bure bure.
nothing.
Binti akaona mtie moyo, huyo amejikatia tamaa mapema sana. Akaambia kuwa huyu shujaa. Kuwa kama huyu shujaa. Unaona huyu? Huyu ni shujaa.
敵人
Lakini huyu ni adui yetu pia, Mjapani.
影響我哋都唔會認，一切都唔會發生。
Kuwa kama shujaa. Hajalishi kwa vipi, Wajapani ndio maadui zetu wote wawili. Huyo jamaa hapo alipigania China kabla ya kufa na kuuawa na Wajapani. Kuwa kama yeye. Jamaa akamwambia rudini huko, mimi nitaongea naye.
水。
Anyway, leta maji ya kunywa kidogo. Wakaona apate kunywa kidogo. Jamaa ikabidi amwambie, yani ampe taarifa kidogo.
Rick's Cafe.
Rick's Cafe. Hii movie ni Casablanca, niliangaliaga hiyo movie. Mimi niliona hapa Shanghai. Asema ndio naipenda hiyo movie ya.
You like movie?
Kwa nini naipenda hiyo movie?
What like?
Kwa nini naipenda hiyo movie? Asema nampenda Ricky katika hii movie. Kwa nini nampenda Ricky?
Yeah.
Anatoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine, anasaidia wenzake huku naye anakufa.
You like Rick?
Umempenda Ricky sio?
Be like Rick.
Au ungependa kuwa kama Ricky, anatoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine? Unaona hii picha? Huyu ni shujaa wa Kichina aliyeuawa na Wajapani, aliyeokoa China mara nyingi sana.
Or
Je, ungependa kuwa kama huyu jamaa shujaa au uwe kama Ricky uliyemuona kwenye movie? Shujaa? Asema ndio. Ungependa kuwa mtu unayekumbukwa kama shujaa au uwe kama Ricky?
Okay.
Mtu yote anayepigania nchi na kufa, basi huo ukumbukwe kama shujaa siku zote, kwa kumbukumbu yake haipotei. Basi kamtia moyo pale kama kutoka. Sasa mchizi mmoja machachari kweli, jamaa akaja hapa huyo.
山路。
Akaambia wewe vaa buti hizo hapo. Huku mlimani viatu kama vinafaa, tuna pesa au sio? Vaa hivi viatu vitakusaidia mwanangu.
凑合凑合穿吧。
Vaa hivyo tulivyo navyo. Alafu angalia wewe. Akaona jamaa ana saa mkononi, hii saa ya Kimarekani. Jamaa akamwambia nipe hii saa.
中国
Kwa Wachina hapa tuna kauli. Mgeni akija tunabadilishana vitu, nampa cha kwangu, ananipa cha kwake, kama sehemu kumkaribisha mgeni. Basi alimkabidhi pale. Amu tuingie kwenye pango la Wangshan Cave. Katika ile pango walikuja kujipumzisha hapa wakati wanasubiri plani zingine za mbele kumpeleka Marekani sehemu yake anapaswa kwenda. Jamaa akiwa hapo ghafla akaangusha kitu fulani kwenye mawe na mkono wake ni mgumu kuweza kukuta kwa kitu kilichoko upande wa ndani. Binti akamwambia subiri, we mkono wako ni mnene, wacha mimi nitoe. Binti akamtolea ni kidude fulani hivi, ukikiseti kinatoa mziki mzuri kweli. Akamwambia subiri, ushai kuona hichi kitu? Anasema hapana. Akamsikilizisha, kinatoa mziki mtamu kweli.
Right.
Akamwambia unasikia huo mziki? Mtoto akabidi asikilize. Mtoto aliipenda, kamziki kazuri. Baadaye akamrudishia, akamwambia hapana, baki nacho tu.
For you.
Hii kwa ajili yako. Yangu? Kumcheki akamwambia hapana, rudisha. Huyu mama akamwambia hapana, rudisha. Huyo sio mama yake, lakini huyu mama alipoteza binti zake watatu. Umeona? Huyu sio binti yake, lakini ni kama mama kwa hapa. Kwa sababu huyu mama alipoteza mabinti zake watatu katika vita, wa Japani waliwaua mabinti zake. Ama tuingie ni kambi ya Kai Tak Airport ya Kijapani.
冷静。
Asema sikiliza, umetaka ndege na kupa ndege. Namtaka huyo Marekani akiwa hai haraka sana.
安心しろ。
Yule chongo akawaambia, mimi na bifu na huyo Marekani lazima nimpate.
ボーリング
Tabia yako kujifanya kama kichaa mimi sitaki. Namtaka huyo Marekani akiwa uhai.
巨人
Sawa.
俺に力貸
Kama nataka msaada wangu, fuata ninachokitaka.
騒ぎでも何でも受け入れ
Kwa mkubali ujinga wangu nilionao.
よな。
Huyu jamaa kaua mashikaji zangu kibao tu na kanitoa chongo hapa. Huyu Marekani lazima nimuue, namtaka. Hajalishi iko vipi, lazima afe. Nitakufa naye kama vipi. Jamaa akamwambia sikiliza.
止まるな。
Wewe umenisumbua sana ujue.
違う。
Lazima tumshike huyu mtu akiwa uhai. Alicheka sana huyu.
なるほど。
Akaambia nimeona sasa unaniamrisha.
磯谷様のご
Asema kiongozi Isogai anamtaka huyu akiwa uhai.
やめ
Na wewe ushampoteza Marekani katoroka.
を解雇するだろう。
Kwa hiyo unahofia kama mkuu kukamata Atakutoa nafasi yako au atakuadhibu.
伸びることはで
Mamlaka ya kijeshi haitakuacha ukimkosa huyu Marekani. Kwa hiyo nifuateni. Kama nataka mumpate mnifuate kwa gari. Mimi napanda ndege, nyinyi mnifuate. Mheshimiwa, tuna siku mbili, tukichelewa hapo
価値がありません。
sherehe ya kiongozi wetu itafanikisha, na bila sherehe huyu jamaa atakuwa patikana akiwa hai.
できる。
Akaambia usijali, tutavuka tu. Wewe usiogope, tutavuka. Tumfuate huyu jamaa.
五十嵐ならやる。
Huyu jamaa ni muwazi kweli kweli, anafahamu Marekani yuko wapi. Kwa tufuate ndege yake atupeleke sehemu Marekani aliko, tumpate huyu Marekani.
米兵
Anahitajika akiwa uhai. Sasa Marekani baada ya yote kama ametulia hapa. Sasa wakati akiwa amekaa hapa, akauona mlima fulani ambao aliufananisha huu. Anakumbuka akati anapita hapa, aliona kambi ya rada ya Japani iko hapa. Na baada ya kuiona akashambuliwa. Kuna kambi ya rada aliiona hapa, na hiyo kambi ya rada ilisababisha wao kushambuliwa kwa sababu walionekana kabla hawajafika. Akauliza, hey, uno mlima Simba sio?
What? Is that it?
Uno mlima Simba?
Is the shape like?
Umekaa na shape kama ya Simba? Asema ndio.
Yeah, I've seen that
Asema pale niliona kuna kambi ya rada ya kijeshi ya Japani iko pale, na rafiki yangu alishambuliwa tukaangushiwa pale pale.
right over. Very, very important right over
Na hiyo rada ni muhimu sana, maana inaweza kuona ndege kwa mbali kabla hajafika hapa. Njoo muone. Akawaambia kitu. Hiyo rada ilisababisha tukaonekana mimi na wenzangu tukauawa.
our
Hiyo rada ina uwezo wa kunasa ndege zikiwa zinakuja kwa mbali kabla zifike eneo husika. Kwa hiyo tulionekana na hiyo rada. Hiyo rada ni muhimu kuiharibu. Uliona wapi?
sure.
Asema sina hakika, lakini katika haya maeneo niliyoyaona kuna kamera yangu ya kwenye ndege iliipiga picha.
美国战机上的机舱
Asema ana kamera kwenye ndege yake, kuna kamera. Hiyo kamera imepiga picha. Rada gani hiyo?
全
Asema miaka 5 iliyopita wa Russia walikuwa na rada kama hii, Wajerumani.
动
Rada yao ilikuwa na uwezo wa kuona ndege kilomita 100 kabla haijafika, ni rahisi kuzitungua.
我得到情报，
Kwa hiyo hii pia kijeshi ni siri nzuri sana kuwasaidia kupata ushindi.
飞机根本就
Kwa hiyo anasema ndege yake ilipiga picha hiyo kambi ilipo. Kwa hiyo tutafute ndege yake ilipoangukia, tukachukua hiyo kamera, ina taarifa za kiintelijensia. Akaulizwa ndege yako iliangukia wapi? Asema ramani yangu hii hapa. Ndege yangu ilipoangukia kunayo kamera kwenye bawa la ndege yangu. Tukipata hiyo ni rahisi kujua hiyo rada iko wapi. Jamaa akaambia angalia, amepindua ramani hapa. Asante. Ndege yangu iliangukia hapa.
應該係石礦
Hapa itakuwa ni katika ujenzi wa kwari ya kutengeneza masilaha.
多少日本鬼子？
Wajapani wako wangapi pale? Asema ni wengi kweli kweli. Jamani, misheni yetu ni kumuokoa Marekani, sio kufuatilia rada ilipo. Sio misheni yetu kufuata rada.
鬼了。
Kwa tumuokoe Marekani, kesi imeisha.
Right.
Twendeni huko.
Come on.
Akaambia hapana. Kukuokoa wewe ndio misheni yetu. Hamwezi kunizuia. Mwenzangu alikufa, aliuawa na hao watu.
Hey, fuck.
Na waliona rada iko pale. Rada iko wapi? Hebu njoo pembeni tuongee. Ikabidi Ward amweleweshe Dan.
不能让他的战友
Hatuwezi kufuata huyu askari ndio.
经常山或轻
Lakini kila siku nasema kwamba umuhimu kama mlima, rahisi kama unyoya.
只係
Lakini misheni yetu ni kumuokoa huyu. Sawa, ni kumuokoa Marekani, misheni yenu inafahamika hivyo.
相信东西可以减少
Lakini kumbuka nyamini ninachokwambia. Hiyo kamera iko na picha ya rada ya kambi yao. Hiyo kambi ni muhimu, maana wanatusaidia vita hao watu.
香港。
Wakiweza kuokoa, tukianza kuiondoa hii kambi, basi hata pia China imesaidiwa, maana wanatusapoti hao watu. Sasa kabidi wafanye kitu. Hiyo kambi iko hapo ambayo inawasaidia Japani kushinda vita kwa asilimia kubwa. Sasa ikafika jioni, usiku usiku, wao wakatoroka. Waligawana, wachache wakaenda, wachache wakabaki nyuma.
快點找找！
Wametuacha, hawako. Binti anaamka anamwambia Dan, wametuacha, wengine wameenda. Shika.
行啦。
Tuwafuate. Dan akasema wao wametangulia, sisi tutawalinda.
俺が
Sawa. Wakawafuata. Wao wametangulia, wao watawalinda. Wakaamua kuwafuata tu walipoenda.
螢火蟲啊！
螢火蟲發光咧，係去搵朋友；單哥發光咧，係去救朋友。
Sasa hawa jamaa wanasonga wakifuata ile ndege inapoenda. Kamanda Colonel Arima yuko hapa, anaifuata ndege ya mshikaji hapo juu.
Wajue sehemu Marekani walipo. Fuateni hiyo ndege inakwenda. Marekani yuko huko anapoelekea huyu bwana. Sasa wakazidi kusonga pole pole. Hawa nao walifika kunako kwari. Hapa kuna ujenzi unaendelea katika maeneo, na ni kweli ndege au jamaa iliangukia hapa. Ndege yake iliangukia hapa ya huyu Marekani. Kufika hapo alikuta kuna ujenzi unaendelea hapa ambao si wa kawaida. Akaambia, wewe nisaidie binoculars yako, nipe hiyo darubini. Alichungulia akaona anatafuta bawa lilipo. Bawa ndo hili pale. Aliona bawa lile pale, kamera iko hapo. Kucheki jamaa na darubini nyingine tena. Amezitoa wapi? Jamaa akiwa Mjapani anachukua darubini, darubini anazichukua, emleta hiyo. Akawa amechukua hiyo, yeye akachukua nyingine tena. Ai, anazo nyingi. Wewe jamaa unataka kufanya biashara ya darubini nini?
Be taking the nose of a plane.
Alipoangalia wanahamisha kichwa cha ndege yake, wanapeleka sehemu nyingine.
40 Flying for two.
Anasema sijui wanapeleka wapi kichwa cha ndege yangu, sioni kama ni kitu cha muhimu sana.
气哗啦说
Anasema hiyo haina umuhimu wote, sinakuwa tu gofu la kawaida.
啊什么？我这大概意思就是
Anasema sijui hiyo kichwa haina hela yoyote, mbona wanakichukua kichwa ya ndege wanapeleka wapi? Sio kuhusu pesa hapo. Hapo oya, sikia. Wajapani wakiona mnapita hivi na ndege wakiwatungua, kwao ni heshima, yaani kwao ni kuongezwa cheo. Kwa hiyo ndege ni ushahidi kwamba alikushambulia.
We go get the gun camera?
Nataka nikachukue kamera iko pale. Anasema kwenye bawa pale kuna kamera, twende wote.
不是，我就说咱
Mnaongea kuhusu nini? Mbona sielewi lugha chenu wenyewe? Sasa huyu mmoja anafahamu kutafsiri lugha ya Kichina na Kizungu. Jamaa akaangalia akaona kuna kengele iko pale. Akamwambia sikiliza, pale kuna kengele pale. Hapo aende kwa plan ili wachukue kamera.
敲那铜锣。
Anasema sikiliza, weka kagonge pale kwaita wafanyakazi wote wakusanyike sehemu moja. Sawa? Mimi nitaenda kuwazuga. Alafu sikiliza, wewe utakwenda na mimi, utapanda pale juu, kisha unang'oa kamera mara moja.
开门了。
Mimi nawazuga wa Japan. Haya, waligawana kazi. Yeye akaenda kuwazuga sana fahamika. Huyu akaenda kupiga kengele ili wafanyakazi wote waje. Zarura! Zarura! Mabomu yanakuja. Wacha uongo wewe. Endeleeni na kazi. Huyu jamaa akawafuata kuwazuga. Wakati huo Marekani pia anapanda. Oya jamani, viongozi habari zenu.
Maskara zo.
Wao watapi? Wakati unaongea, huyu jamaa anapanda kuchukua kamera. Wewe ni nani?
是还给したの？
Hivi mlitambua kuhusu lini kuhusu hii ndege asubuhi ya leo? Hebu kwa mwazi basi. Mara kasikia, hey, naongelesha huku. Achana na huyo.
見つけてない。
Wewe ni nani wewe? Mbona tukujui? Wewe unijui mimi wewe? Sasa anapoongelesha na wazuga, huku huyu jamaa anang'oa kamera. Aichukue kamera iliyoko ndani ya bawa lile. Akiwa hapa akaona ndege inapita. Anamfahamu huyu jamaa anaendesha hiyo ndege. Wakati huo Japani wanaifuata ile ndege, wanakuja huko. Hii sehemu imetegwa makombora, hairuhusi mtu kupita. Panalipuliwa miamba. Hao walifika chap. Kumbe kina Dan washafika kuwekea ulinzi wenzao. Sasa wametegesha kombora kila sehemu.
完美。
Mita 500 wanacheka wa Japani wanakuja, kwa bidi wawazuie wa Japani wasiwakute wenzao kule. Wewe ni Wadi Agashi sio? Jamaa anafungua. Hey! Wewe, mbona tuongelesha? Afa akashambuliwa pale pale. Wanasikia mlio wa risasi. Jamaa akaja pale, oya.
走吧。
Nishamaliza kazi. Bunduki zipo. Ghafla akashambuliwa. Huyu akang'oa kamera. Ghafla lipua kombora. Wakalipua makoromoko. Ngoma inaanguka. Mawe yanashuka ya hatari. Wakawazuia huu msafara njiani. Wale wenzao wakazuia msafara njiani, wenzao wasikutwe. Mawe yanashuka ya hatari. Fanya haraka tuondokeni. Wenzao wamefika kuwasaidia. Mawe mheshimiwa, wakachukua kamera ndio hiyo. Wameshaipata kamera, wanaondoka nayo. Kamanda amefika pale, colonel anacheki, akaamrisha mizinga ifunguliwe. Wacheni, tunamtaka akiwa hai Marekani. Jamaa kucheki hapa kuna lift inateremka mpaka chini hapo. Kaona waende. Toeni mawe mpite. Panda juu ya mawe mwakute. Wengine watoe mawe, wengine wapande. Hawa inabidi wasepe haraka haraka.
Shika bunduki hiyo, pistol. Jamaa akachukua silaha za kutosha ziko hapa. Na wewe shika pistol hapo, unajitetea. Hapa tu katikati ya shamba lao hapa. Ni kutoka. Kamera amepata. Mzee anacheki kwa mbali. Anaona kuna kamba kuteremka, kuna lifti iko hapa. Kaisa, lipua lifti. Kata ile lifti pale. Nahisi utaitumia hiyo lifti. Chuma inalia. Chuma chuma. Jamaa kajikinga hapo. Jikinga na bawa la ndege, wanavuka. Katani lift hiyo watatumia hao. Wanataka watumie lifti kushuka chini moja kwa moja. Chuma inalia. Jamaa kategesha ngoma hiyo. Tuondoke. Kampakia mtoto pale na Marekani ndani ya chombo. Watembee nayo hiyo. Chuma inalia namna hii. Jamaa kafungulia lifti iende hiyo. Chapa chuma huku wanashuka, wanajikinga. Sogea. Wad. Dani yuko pale, kiongozi wao anawaamrisha. Binti naye yuko fiti kweli kweli. Chuma chuma. Amo, shika chuma hiyo. Alishua risasi. Binti anakoku mashina. Vitu. Walikata mkanda hiyo. Ngoma inashuka bila breki. Oi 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 oi. Msaidiani huyo. Gasti iko pale. Gasti iko fiti kweli, askari huyo hapa. Oi chapo atumie breki kuistopisha ngoma hiyo. Hao anakwenda kwa spidi kweli kweli. Fika akachukua mstimu ulikuwa hapo. Choma chapo. Shika kazuia hapo. Kawadaka ngoma ikaenda peke yake. Sasa wangegonga vibaya sana. Wangegonga vibaya mno kwenda chini. Bado mashambulizi yanaendelea. Sasa watoroke haraka haraka watoke hapo. Wajapani wanazidi kusogea kwa tekniki zao. Colonel Arima yuko pale. Nyie nendeni. Dani anawaambia nendeni nyie. Binti anashuka mdogo mdogo. Fika hapo. Dan twende. Dani akaambia hapana. Nyie nendeni. Tangulieni. Fuateni ramani ilikoelekea. Wajapani wanazidi kusogea. Dani kaona hawezi kuwasaidia. Inabidi abaki ili mmoja abaki kuwasaidia wengine waende. Dan! Dani akachukua makombora. Rusha makombora. Chuba chuba. Puko wa hatari. Dani kaamua kubaki wenzake waende. Dani! Dani!
大哥嘅係咪唔聽？
Wewe tulia wewe. Dani kasema tuondoke, tuondoke, tumsikilize anachokitaka. Kasema twende, twende.
走啊！
Twende. Dani kawaambia waende bila yeye, acha yeye abaki hapa na Wajapani. Dani alipoona wote wanaenda salama, alikuwa anabaki ili wenzake wafike salama, akajitoa sadaka. Wajapani wanazidi kusogea kwani ngumu kutoka. Dani akaona potelea mbali, anakufa nao hawa bwana. Shia kombora mbili akaziachia kwa mpigo. Che, chuba chuba. Akafa nao pia, akavunja daraja zima, wasiwafate kwa chini wenzao. Dani anakufia pale. Dani kiongozi wa kundi la gorila anafia pale pale. Dani sasa amekumbwa na huzuni. Kundi la gorila lilipoteza mtu mmoja. Kamera amepata, lakini mtu wao muhimu hayupo. Gasti alikasirika mno aise. Mshikaji wake amekufa sababu ya huyu jamaa huyu na kamera yake huyo. Mfuata kampushi kwa hasira kwa sababu yake huyu bwana huyo na makamera kamera yake. Binti anachoka. Binti anakasirika, akatupa kamera kwa uchungu. Mimi amekasirika. Oh, hey. Akanalia kwa uchungu kweli. Jamaa akamwambia shika kamera yako bana. Sogea kule. Kwa sababu ya huyu mpumbavu huyu. Kata ngumi za kutosha. Dani kafa juu ya huyu mjinga. Huyu mpuuzi huyu. Hizi mwachi. Wewe Gasti. Acha.
你有这个劲儿打日本鬼子去！
Kama na hasira pigana na Japani bwana. Sawa basi. Ngoja nikalipe kisasi sasa hivi. Oya.
我哋嘅任務係將
Mission yetu ni kumhakikisha huyu mtu anafika salama sehemu anaenda.
開始唔同意去呢度嘅
Dani alikubali hii kazi na baadaye akawafuata kuwalinda. Amefanya hivi ili tukamilishe mission.
就帶你
Huwezi kwenda kichwa kichwa namna hii. Fuata mission Dani aliyosema. Amekufa ili mission ikamilike. Ndege inapita hapo, wakazima taa.
真
Bure kabisa mimi. Ah. Kila mtu ameumia, kila mtu ana huzuni.
跟球馆你们都看到了，
Mmeona aliyotokea pale? Wajapani walichomfanyia huyu jamaa.
因为他是来和我们，
Lazima tumsaidie huyu jamaa, alikuja kwa ajili ya kupigana na sisi kutusaidia katika nchi yetu. Ndege zao nyingi zimelipuliwa, watu wengi wamekufa.
你说要不要救？
Hebu niambie, tunafaa kumuokoa, tufai kumuokoa?
该不该救？
Huyu ni mgeni, amekuja kutusaidia nchi yetu kupigania na maadui hawa. Jamaa akampa hiyo kamera, shika bana. Wakaona ni kweli mgeni amekuja kutusaidia katika vita, huwezi kumkasirikia. Wote mnakuwa kitu kimoja, mnafaa kuwa kitu kimoja. Jamaa alimwambia shika kamera kwa kuonyesha ishara kwamba huna nia mbaya na yeye, mpelekee hiyo kamera. Huyu ni mgeni, amekuja kushiriki vita, kutusaidia ili kuondoa Japani. Kwa huyu ni rafiki, sio mtu mbaya. Jamaa akachukua kamera akampa ishara ya kwamba hana ubaya na yeye. Kama shika kamera yako bana.
接下来我们应该怎么走？
Je, tunafanya nini kifuatacho? Binti anasema Dani alikuwa kiongozi wetu. Dani hayupo tena.
也是对。
Wewe ndio kiongozi sasa hivi. Ulikuwa msaidizi wa Dani, tuambie, amua. Tufanye nini kifuatacho? Binti anaambua haamue nini kifuatacho.
聽住，
Sikilizeni.
醉酒灣係唯一可以趕得切。
Tunakwenda katika eneo la Gindringa.
如果遇到日
Tukifika pale, tukimkuta Mjapani yote tunamuua.
一搏。
Lengo ni tuvuke twende ng'ambo. Tumpeleke huyu jamaa sehemu salama. Sawa. Basi tuendeni tusonge mbele. Walikubali kusonga mbele. Wajapani wanakuja na mbwa. Mbwa anavuta harufu huku wanasogea pole pole. Wanasikia harufu sehemu mtu kaweza kupita. Wanafuata harufu. Ndege inawafuata, wanaifuata ndege huku wanafuata harufu vile vile. Mzee anacheki masaa anazidi kwenda. Bado masaa 6 mheshimiwa, panakucha. Hajampata Marekani itakuwaje? Wala sitaji masaa mengi kiasi hicho, nitampata tu. Sitaji masaa mengi mno. Tusonge mbele. Colonel anasema masaa 6 ni mengi sana kumpata. Nitampata huyu Marekani tu. Colonel kichwa kinamuuma. Baada ya kuona mvua inanyesha, waliingia kunako eneo la dharura, wakajificha katika magofu ya zamani yaliyokuweko hapa. Walijificha hapo, kila mtu anatafakari ya kwake.
下面
Jamaa akamwambia mimi, sikiliza. Mimi hii ni pistol. Pistol ina risasi 8. Ukitaka kutumia unaijaza, na ukiwa unaijaza hii pistol hakikisha kwamba risasi zote zinaangalia chini. Risasi zote ziangalie chini. Hii itaokoa maisha yako kwa dharura. Akawa anamfundisha mtoto kutumia bunduki. Binti akaona hizo sawa. Anamfundisha mtoto kutumia bunduki kwa nini? Akampora.
貪啊！呢個年紀唔應該
Kwa nini anamfundisha kujifunza kutumia silaha huyu mtoto bado ni mdogo?
殺人。
Hafai kutumia sasa hivi.
杀人
Ndio, kwa Japani watu wabaya. Wala sio binadamu wa Japani wale. Wanaua mtu yoyote unayemuona. Ni wanyama wale wanafaa kuuawa. Mtoto akiwaona anafaa kuwaua mtoto akiwaona. Kwa namfundisha mtoto kujihami.
姐，
Dada sikiliza dada.
下一次
Mimi ana miaka 9 huyu mtoto. Ana miaka 9 huyu binti.
我只是想让他活。
Anataka nihakikishe kwamba anakuwa salama. Anataka mtoto huyu aishi kwa furaha. Nimekosea nini hapo?
我哋咁辛苦，
Anasema kwani sisi tunakwenda kupigana, kwa nini tunapigana vita? Tunapigana vita kwa ajili ya watoto wetu waishi kwa amani. Watoto wetu waishi kwa amani na furaha, sio kujua silaha. Tunapigana vita sisi ili watoto wetu wafurahie baadaye, waishi kwa amani. Sio kuwafundisha watoto wetu kutumia silaha, hapana. Hilo sio lengo letu. Jamaa akaona ni kweli tunapigana vita ili watoto wetu waishi kwa furaha na amani, wasijue vita.
Jamaa alifungua chumba kilikuwa hapa. Mimi, ingia humu ndani.
小女，
Mimi ingia humo. Njoo.
天光之後，
Ingia hapa. Tutakutana baadaye jua likichomoza. Hapana, nataka nje na nyie. Wanafahamu ni hatari wakiandamana na huyu mtoto, anaweza akafa muda wowote. Wao wamwache mtoto hapa, wao waende. Kaa ndani. Hapana, mimi sitaki kukaa. Nataka niondoke na nyie. Fuata amri. Nataka kuwafuata nyie.
係啊，
Mimi sikiliza. Nawafuata nyie. Mimi siendi sehemu yoyote. Nataka nibaki na nyie. Mtoto akaa analia, anataka abaki na wao. Lakini wao wanajua kwamba kuna hatari kubwa inawakabili, huenda wakafa wote. Jamaa akaona kwa nini simpe mtoto hii kamera akabaki nayo? Afu ni kweli. Huyu Marekani akamwambia niachieni niongee na yeye. Wamarekani wataalamu kuongea na watoto. Akaambia niachieni niongee na yeye. Akamwita Mimi, njoo. Chukua hii kamera ubaki nayo wewe. Utawapa wanajeshi baadaye. Akaambia mpe mtoto apokee. Asema hii ni muhimu sana mtoto.
People
Na hii itaokoa maisha ya watu wengi sana.
Mine.
Kama nilivyookoa maisha yangu pia, na hii itafaa kuokoa maisha ya wengine pia. Anasema upokee hii, itaokoa maisha ya watu wengi. Misheni yako ni moja tu, ni uichukue hii kamera ubaki nayo ukawape wanajeshi. Kwa kuwa ni mtoto hawatakuangalia kama tishio, kwa hiyo jifiche hapa, ukipata nafasi uipelekee kamera wanajeshi. Mimi anafahamu wanajeshi, anafahamu kambi ya jeshi ilipo, akawapa hii, baki hapo basi, ili wao wapate kusonga mbele. Binti akakumbuka Dan alikuwa na wao wakati wote. Dan alikufa akilinda hichi kitu. Basi binti hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali. Dan!
螢火蟲發光咧，
Basi walimtaka mtoto ajifiche. Wao wanaweza wakafa, kwao ni sawa, lakini mtoi huyu mtoto hawezi akafa, sababu ni mtoto mdogo sana. Hawawezi wakaandamana na yeye kufa kwa harakati zao. Wao wakifa ni sawa, lakini mtoto hapana. Kwa hiyo mtoto watamficha hapa, wao watasonga mbele ili Wajapani wawafuate wao. Basi binti alikubali kufichwa, japo hakupenda, lakini kwa kuwa ni hali ilivyo, ilibidi akubali.
Wait.
Ngoja. Jamaa anakumbuka na kile kizawadi. Hichi kizawadi kinamsaidia mtoto kutuliza hofu, mashaka. Kale kamziki kale akamwonyesha, unafinya hapa, kamziki kazuri kanatokea. Ako kamziki kanaondoa hofu na mashaka, kanakupa utulivu wa moyo. Alimpa mtoto kile kikitu, ila hawajui kama watapona au watakufa, ila alimpa tu kama zawadi. Binti abaki nacho kimsindikize. Wao hawajui kama watakufa au watabaki, hawajui kama wataishi, hawajui kama watabaki kuwa hai, lakini mtoto kapewa misheni yake moja tu, afikishe hiyo kamera kwa wanajeshi wa Kichina. Basi mtoto anajua ameachiwa jukumu kubwa sana kulitimiza. Alibaki na kamera na alikubali kuwa wamwache, na sasa wanamwacha humo. Hawajui kama watakuja kumpata, hawajui kama watarudi wakiwa hai, kwani Wajapani wanawafuata hatua kwa hatua. Walimfungia Mimi pale ndani. Yule mtoto anamuita Mimi. Mimi hakupenda, lakini inabidi tu abaki. Hakupenda kuachwa peke yake hapa, lakini inabidi tu abaki. Wao wanasonga mbele, vita inawakabili ni kubwa na hawajui kama watapona. Mimi analia, maskini wa Mungu. Lakini wamemwacha hapo, pana usalama kwa asilimia kubwa. Sasa wapange mpango ufuatao.
同沙田坳道嘅山一
Asa tunapita hapa kwa mlima Shanti, tunavuka.
門入
Wajapani lazima wapo. Wajapani wanapiga msako, wanakuja kila njia wanaopita.
新界游击队比我
Asema kundi la gorila halijawa mbali kutoka hapa, lazima wako tu.
听你的。
行醉酒灣防線，
Asa tunapita polepole hapo. Ukifika hapa tutakaa hapo.
英軍留低就一
Ndio sehemu ya Japani ambao wanakuja katika ile eneo. Lazima tukutane nao katika ile eneo.
巡邏。
Ila baada ya hapo tunapita katika njia ya tunnel ya chini kwa chini ya kubukia upande wa pili. Hapa kuna njia kubwa.
的弹药。
Asa basi hapo ndio sehemu pana silaha pia zilifichwaga hapo. Tunakwenda kinyume na yote, hakuna namna. Lazima waende, hakuna namna hapo. Akaambia freshi hapo juu baridi. Na wewe hii bunduki beba.
哎，不要
Jaka basi kiza wewe. Vaa hizi nguo za Kichina bwana. Kila mara nikikuona umevaa nguo za Kijapani nahisi kama msaliti msaliti hivi yani nikikuona. Hebu vaa ufanane na sisi.
换一下。
We vaa bwana ufanane na sisi. Wakampa jamaa mavazi avae afanane na wao.
Hey,
Oya.
you always say that.
Kila siku wanasema hivyo.
Oh.
Gani huo? Gani huo maana yake nini? Gani huo maana yake nini?
Yeah. Walk.
Kazi. Maana yake tufanye kazi. Kuwa hai, fanya kazi. Gani huo?
It's a good word.
Basi sawa. Neno zuri. Wakapanda hapo wanaamua kwenda zao.
槍聲會將日軍引過嚟。
Wanasogea polepole katika ile eneo. Wajapani bado wanakuja katika ile eneo, wanapita pita hapa.
軍が水中盤を残した防衛線で定期的にパトロール。
Jamaa anasema watakuwa wanaelekea eneo la kule kwenye Gun Grease. Pale sema kufichia masala watakuwa wako wengi sana. Wajapani wako pale pia wanafanya ulinzi pale. Tuwahi huko, tutakuwa tunaelekea katika ile eneo. Hapa kuna Jini Drinker. Hapa ni sehemu masilaha mengi yanafichwa ya Japani hapa. Pana walinzi upande wa ndani, hapakai kizembe. Sasa wanaingia upande wa ndani. Wanavuka kupitia hili pango andaki la chini kwa chini huko wanapita. Kuna ulinzi wa kutosha. Wanasikia mluzi. Mjapani anafanya ulinzi, mmoja anakojoa hapa juu. Kuna mmoja anakojoa huku chini. Chapo akavuka. Hasa hawa ni kuwatungua kimya kimya. Hoya. Wewe unapita chapu na ua, tukiwa upande wa pili nyie mnasonga mbele. Au sio? Gasti iko faster kweli kweli. Anafungua njia huyu. Gasti akasema tulia hapa. Mimi naingia. Faster. Gasti iko faster kweli kweli. Akamtuma chap. Fika paka ile juu chap. Chinja faster faster. Kateremsha mtu ndo huyo. Kuja hapa. Songa mbele. Ni kuwatungua walinzi. Chap chap. Unatembea mbele. Mambo yasiyo mengi. Mbele mbele yao. Hapa mnacheza kikomando alo. Mbele nyuma. Tembea. Ukisikia mbele tembea ndo hii hapa. Wanagawana majukumu. Huyo mmoja ndio huyo anapita huku. Mmoja yuko hapo, oya, wewe tangulia. Dili naye huyo. Chap, jamaa akamzungukia. Gasti anawachukia Japani vibaya mno. Ngoja, leta mimi niende. Za mlango oya poa. Marekani akaenda mwenyewe. Chap chap. Weka fasta. Chinja shingo. Tulia. Usipige risasi. Mpa kitu namna hii. Wako wengi hapa. Wasiwaruhusu usipige risasi. Wahakikisha kwamba wapige risasi. Wakipiga risasi itaonyesha kwamba wako wapi. Itafanya julikane wako wapi. Huyo anatoa pesa wapige. Akapiga risasi. Mlio wa risasi unasikika. Ni hatari mlio wa risasi ukisikika. Wanafahamika walipo. Tunani mbele. Mbwa wanakuja, wamesikia mlio wa risasi, wanakuja upande huu. Jani! Wajapani wanaingia kwa wingi kweli kweli humu ndani. Wanaingia kwa wingi, oa, songa, pita naye huyo. Fast akaingia porini chap. Fast anazungukia upande wa pili. Hapo vipi? Songa mbele. Jamaa akaachia kombora hiyo mzee. Anti grenade hiyo. Kimbia! Aya! Ngoma imelipuka. Makombora yanarushwa. Anti grenade za kutosha. Hand grenade za kutosha. Faster kazi inaisha. Gasti anafanya faster faster, anawachukia kweli mabwana hao. Mara huyu hapa. Kwanza la chuma. Mwingine kwa nyuma. Huyo mwingine. Kombora. Kaachiliwa kombora la hatari. Ni faster faster. Wengine ndio wanakuja. Wengine ndio hawa hapa.
Wako wengi kweli humu ndani. Hawapo. Chuba chuba. Nimeishiwa risasi. Chuma. Mpa kitu namna hii. Chuba chuba. Wako humu ndani humu. Wanaonekana wako ndani humo. Nimeishiwa risasi. Wakachukua risasi. Hapa ndani kuna marisasi yamefichwa mengi sana. Fasta kachukua marisasi ya kutosha ya kuwapa. Akawarushia marisasi hayo. Wagawane haraka haraka. Wao wanakuja. Wao hapa. Wajapani wameingia kwa wingi. Se, shika jabali. Mpaka tena namna hiyo. Mwingine ndio huyu wanakuja. Wako na nguvu. Chapa chuba. Pora. Vunja mkono. Vunja mkono. Malizia huko. Bado mbishi yuko na kisu. Gasti. Gasti yuko na kisu. Choma na kisu Gasti. Mara katoa. Vunja mkono. Pita naye mpaka ndani ya jengo. Se. Bado beti nzito. Chuba chuba. Chuba namna hii. Bado anakuja kuja hapa. Akamvuta Marekani. Chapa ya kichwa. Wajapani wanazidi kupanda. Bado wako wengi wanazidi kupanda huko. Sogea mbele. Chuma chuma. Unawatungua, unawapunguza. Wanaingia ndani hawa. Chapa chuma. Se. Kuja upande wa pili. Chapa. Wapa. Mambo yanakuwa mazito hapa. Vita na kuwa kali kweli kweli. Chapa chuma. Mmoja akaingia na kombora. Mmoja alirusha kombora. Andy Gruneti. Kila mtu alipata wenge balaa. Wote walirushwa na kombora. Kwa bahati nzuri wengi bado wako uhai. Mawe yaliwagonga sopoa. Gasti alipoteza network kabisa. Gasti anapoteza network. Wapo katikati ya vita, anasikia wanazidi kuja. Wajapani bado ni wengi. Songeni mbele. Wanavuka mbele. Hamna kusubiri mtu yeyote hapa. Wanatokea upande wa pili wanavuka. Wanavuka upande wa pili. Wajapani wanawafuata. Wanaingia kunako pango jingine. Bado ni wengi wanakuja kweli kweli. Shikani. Chukua na hiyo. Binti akashusha gari lilikuwa pale, akafunikia wenzake ndani ya gari. Gari likaziba mlango, binti akajitoa. Hapana dada. Sister akajibaki mwenyewe kama kujitoa sadaka mwenyewe. Dada! Sister kajitoa sadaka peke yake. Fuateni ramani, malizieni mission. Malizieni kazi niliyoachia. Binti kabaki mwenyewe, kaamua kufa nao. Sawa. Twendeni. Kawaambia malizieni mission. Twende! Wanamwaga moto. Wamekuja mpaka na gesi. Binti kawaambia nendeni, malizieni mission. Mama na uchungu nao hawa waliwaua mabinti zake watatu. Mama na uchungu hawa waliwaua mabinti zake watatu. Ana uchungu nao kweli. Piga tairi namna hii. Anawazuga toka na mashine, anawatungua balaa. Mama akaona hata afe na kadhaa. Waliwaua mabinti zake. Mabinti zake watatu waliuawa na hawa wa Japani. Anawachukia kweli kweli. Mama anajitoa sadaka anakuja. Chuma linalia. Mama anajitoa sadaka kufa nao hawa. Liwatawanya. Anahakikisha kama anakufa na kufa hata na 50. Chuma nalia. Mama anawategua tu. Koki mashine. Chapa ya juu. Se. Kisu inakuja. Mama anachomwa na bati kunako mgongo. Se. Bati inaingia tumboni kwa mama huyu. Mama kaminyiwa anazidiwa hapo chini. Mama akafetua risasi ikamchapa. Weka para chini. Koki ya kichwa. Lakini kibati kimeingia ndani ya tumbo. Mama hawezi kupona. Akaona potelea mbali. Kuna mtungi wa gasi huko hapa. Huyu kwa mke akamchoma mguuni tena. Ng'oa kibati, kata shingo.
Mama akachukua gesi hiyo hapo. Hao wanakuja. Njoni! Chuma inakuja. Pigwa chuma nyingi sana. Mama alichapwa risasi za kutosha. Pigwa risasi nyingi sana. Mama anashindwa kutumia gesi hiyo. Halo. Colonel Arima anafika. Kazi inaishaisha hapo. Halo. Mama yuko hapo. Moyo unadunda, naona wanaye watatu. Anawaona mabinti zake watatu waliouawa na Wajapani kipindi wanaenda shule maskini. Mama anacheki, anawaona watoto wake wanamuita bwana. Mama anajua anawafuata wanaye sio muda mrefu. Mama akaona basi, kwa kuwa ninakata roho, naondoka na kadhaa. Wacha gesi yenye moto hiyo. Kimbia! Kimbieni! Mama anamwaga moto, petroli na mafuta, anamwaga moto hatari. Aliwachoma choma Japani. Mama anawachoma kweli kweli. Choma kwa machungu. Takama nakufa, alikufa kishujaa kweli kweli. Aliondoka na Wajapani kaza wa kaza. Anaondoka na Wajapani kaza wa kaza. Halo. Pale pale roho ikaiacha mwili. Mama anakufa kishujaa namna hii. Anakumbuka alikuwa mama wa nyumbani tu maskini, akiwalea mabinti zake watatu kabla Wajapani akuja kuangamiza watoto wake. Watoto hao waliuawa kwa risasi na Wajapani. Ndo chanzo cha mama kujiunga na jeshi kulipa kisasi cha watoto wake. Mama anakata roho na bunduki, watoto wake walichora tatuu pale maskini. Kabaki Colonel Arima peke yake. Anafika binti ashakufa. Alo, kazi imeisha hiyo. Kabaki mwenyewe, vikosi vyake vyote vimeisha. Sasa kasalia peke yake na uwezi kurudi kambini hujakamilisha kazi. Akaona wavizie katika mashimo. Akajua hawa jamaa hawajaenda mbali. Acha niwavizie kwa mbele. Akawavizia kwa hapa. Watapita hapa ndani ya tunnel. Wanapita ndani ya tunnel andaki. Chuma! Aliwakosa. Piga imeisha. Chapa chuma.
就剩一发了。
Zimeisha risasi. Wameishiwa risasi. Oye! Nipatieni huyo Marekani huyo. Nipeni huyo Marekani, mtawaacha muishi. Mmenisikia? Anamtaka Marekani tu. Jamaa akamwambia tulieni niwaoneshe. Mvizie. Imebaki risasi moja tu. Hiyo hiyo. Kabakiwa na risasi moja. Risasi moja inafaa kufanya kitu. Chapa chuma. Mnakumbuka Shanghai? Wenzenu wote walikufa, mmebakia wenyewe tu. Mko peke yenu mmesalia. Waoga wakubwa, njooni. Sasa anawatisha huko na winda kwa akili kubwa. Anawatisha huko na wawinda kwa akili kubwa. Lo. Jamaa akaona sikiliza hapo vipi? Akasikiliza akaona wako hapa. Huyu ni mtaalamu. Akaona aha, hawa jamaa wako hapa, ngoja. Anagundua hawa jamaa wako hapa. Sasa nao akammendea. Chapa chuma. Ngoja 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 ngoja. Akamwahi. Chapa na yake, chapa ya mguu. Sasa wanatoka, washampiga mguu jamaa hawezi kutembea. Amepigwa ya goti. Asiye kwenye goti hawezi kutembea vizuri. Hao wanavuka wanatoka. Wamechoka vibaya mno. Wanafika hapa. Wamechoka kweli kweli. Wameishiwa risasi, kila kitu kimeisha.
Jamaa amepigwa risasi ya mkono. Funga hiyo. Wanacheki ramani, wanamulika na tochi. Jamaa akacheki ramani kuna kule, anasema hapa ndo maili ya mwisho.
们这边吗？
Alafu tunapita lushamba hapo, tunakuwa tumevuka kuelekea katika pango lenyewe. Mahali sehemu atakapokuja kumkuta wenzake hapa. Akati tunawasha tochi, jamaa akawaona akiwa angani. Alivyoona akageuza ndege na wafuata. Jamaa akasikia mlio. Anasema jamaa anakuja. Jamaa anakuja na ndege.
He's coming for me. He's coming.
Anasema jamaa ananifuata. Tuondokeni. Ananifuata huyu jamaa. Jamaa kufika pale akawaona wale pale. Chapa chuma. Kapita, anakata kona anarudi tena. Wakajificha chini. Anasema jamaa anakuja, namjua huyu.
A dog.
Huyu jamaa nilimpasua jicho huyu.
The boy.
Ndio mtu pekee mwenye bifu kali na mimi.
觉得我知道。
Mimi nafahamu jinsi ya kufanya. Sasa pigana na Japani, huyu nitadili naye mwenyewe. Anarudi tena mara nyingine. Anawavizia jinsi ya kuwashambulia akiwa ndani hicho kisehemu amejificha. Jamaa akaona ngoja. Huyu jamaa sana anamtaka huyu mshikaji, ngoja sikia. Hata mimi niende. Mimi naenda. Wadi akaambia sikiliza.
活着带
Mimi naenda. Baki hai, mpeleke huyu mtu sehemu salama. Mimi naondoka na huyu jamaa mwenye ndege. Sawa? Sawa. Tulia, ngoja. Akaambia usiende. Huyu jamaa ananitaka mimi. Jamaa akamwambia sikiliza.
要 PLF。
Hakikisha unakuwa hai na utangaze kundi letu bwana. Jamaa akamwambia tulia. Jamaa akafika pale akavaa koti, akajifanya yeye ni Mmarekani. Jamaa akamwambia ishi! Ishi! Hakikisha unaishi bana. Jamaa akajifanya ni Mmarekani, akamwambia twende twende. Akajifanya ni Mmarekani, akavaa mavazi kama rubani, akapita njia nyingine. Akapita njia nyingine, hao wanaenda njia nyingine. Jamaa anakuja huku, huyu kavaa nguo tofauti, kaenda tofauti. Huyu naye anamfuata. Sio huko, sio pita huku wewege. Wewe. Hao ameenda sehemu nyingine. Na mwenye ndege anamfuata mtu mwingine. Komanda anafika pale, mguu wake mbovu, hawezi kutembea na yuko peke yake. Kapigwa risasi ya mguu, hawezi kutembea. Anawawinda, piga risasi lakini wapi? Hao washaenda. Jamaa anaona jinsi gani amefeli. Kamanda aamini macho yake anavyofeli kuwapata wa jamaa. Huyu mwenye ndege anamfuata mtu ambaye si yeye. Anamfuata Wadi, amevaa kama vile pilot wa Kimarekani. Kwa jamaa anamfuata akafikiri ni yeye. Huyu jamaa ana bifu, ana hamu ya kisasi. Kamanda akaona ameshafeli mission. Hapa hana salia mtume. Akirudi kambini lazima watamuua tu. Basi Wajapani waga wasamei. Jamaa akaona potelea mbali. Kajichapa chuma ya kichwa akajiua. Huyu jamaa anamfuata huyu mshikaji. Ana uchungu naye akifikiri ni Mmarekani. Anageuza ndege chini, anakwenda kishambulia kichwa kichwa chini, miguu juu. Anamweka kwenye target. Anamuweka kunako target, waje nakimbia maskini. Koba inakuja. Mashambulizi inashambulia dabodabo. Shambulia, anapita, anageuza tena. Akimvuka na anakata kona, anarudi. Anahakikisha amemuua kabisa huyu bwana. Ana uchungu naye. Chuma inakuja. Anakimbia, chuma inakuja na mkosa kosa. Ngoma zinampata kwenye miguu lakini bado anakuja. Akalala, ngoma ikapita. Anageuza ngoma inakuja tena. Mpaka akisha amemuua kabisa huyu. Anageuza kitu, anakuja tena. Anakuja na kitu hichi hapa tena. Niue! Njoo! Wadi kashajitoa mwanga potelea mbali. Jamaa anakuja na mimina njugu za hatari, mashine risasi za kumwaga. Se, ngoma inakuja. Wadi anapata na risasi nyingi sana anapokimbia. Lakini bado anakuja. Ashaamua potelea ambaye anakufa kishujaa. Angalau amefanya kitu kwa ajili ya nchi yake. Ngoma zinakuja. Wadi anapatwa risasi nyingi sana lakini anakuja hivyo hivyo. Eh bwana. Chuma zinaachiwa. Hello. Wadi anakimbia licha ya kujua kuwa hawezi kupona. Anakumbuka yeye alikuwa Mfanyakazi katika eneo la Wajapani. Lakini maisha yake yote huyu jamaa alikuwa CIA, afisa wa siri wa Kimarekani, wa Kichina. Wakati huo huo pia alikuwa anafanya kazi zingine zingine. Akiwa hapa anamuona Dani anamfuata, wewe mwanangu vipi? Vaa nguo hizi hapa. Anamuona marehemu akimfuata namna hii. Wanasema wakimuona marehemu mjue pia nao unaondoka hivyo. Anaona kina Gasti kina nani wote masela zake wote wale pale ise. Akiwa hapa Ward anakumbuka maskini wa Mungu kwamba kabla ya vita alikuwaga mtu mwingine tofauti kabisa. Yeye alikuwa ni mtu anayeonyesha sinema. Alikuwa anamiliki ukumbi wa sinema ambao alikuwa anautumia kuonyesha filamu mbalimbali za watu. Watu wanalipia na kuangalia sinema.
Why?
Basi filamu alikuwa akionyesha pale ilikuwa ni filamu ya Ricky, ya shujaa wanamuitaga Ricky. Basi watu wengi alikuwa anafanya kazi zao bwana. Pia licha ya vyote, huyu mama pia, mama kabla ya vita kuanza, huyu mama alikuwa mwanamke wa nyumbani. Alikuwa mwanamama alikuwa akipenda sana watoto wake. Basi palikucha asubuhi, hatimaye jua likachomoza na yule mtoto binti wanamuita Mimi. Mimi alipitiwa na usingizi wakati wa usiku, yuko salama salmini. Mimi anaamka yuko salama salmini. Basi binti aliambiwa jua likichomoza atoke nje na aipeleke hiyo kamera kunako kambi za Kichina. Mimi anafahamu njia zote za kambi za kijeshi zilipo. Baadaye alitoka akaona jua, asijui hatima ya wenzake wote. Angalau kaona jua limechomoza, anaamini ushindi upo, hajalishi nini kimetokea. Basi Marekani pamoja na Gasti walifika sehemu waliopasa kuweza kufika. Walifika kunako pango, sehemu ambapo ni bandari ya siri wa Marekani na wenzake atakuja kumchukua mpeleke kunako kambi halisi. Hapa ndo Sea Cave yenyewe ilipo, mahali kuna pango ukivuka unatokea kunako bahari. Basi hapa ndo sehemu ya siri wanapokutana wanajeshi mbalimbali wakati wa vita. Sehemu hii ni salama sana kwa wao kufika na wenzao kuwakuta. Basi baada ya mikiki mingi kuweza kuwakuta pilika pilika zote, basi kila mtu alikuwa amechoka kwa yote aliweza kuwakuta. Wamefika hapa wanasubiri waweze kufuatwa.
东哥，
Anasema Dan, dadangu sister,
我完成任务，
nimekamilisha mission ya kumfikisha Marekani sehemu alipotakiwa kufika.
我完成任务了。
Mission yangu nimekamilisha. Jamaa akamwambia, mwanangu anajua una stress, ambugusa fegi kidogo. Jamaa akaamua apige fegi kidogo watoe stress. Ndugu mtazamaji, na kushauri pia usipende kutumia sigara. Mimi ni mmoja kati ya watu ninayepingana sana na habari za sigara. Tafadhali, unapoona picha hii usiige yanayofanyika hapa, bali burudika na kile kinachostahili. Iga yale mazuri, usiige mabaya. Hawa jamaa wanavuta sigara hapa kujipoza nini? Kwa mimi sikushauri uvute sigara. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako na pia sio mzuri sana kwa maisha yako ya kimungu. Yaani kama wewe ni mtu unayempenda Mungu, usivute sigara. Jamaa akasema kuna siku tutawatoa China wa Japani nje ya nchi yetu ya China. Hiyo siku itafika tu, wa Japani wote tutawafukuza nje ya China. Gasti akaamua kuvaa, shika saa yako mwanangu. Jamaa akaambia vaa tu bwana, tunabadilishana, wewe vaa saa yangu, wewe chukua tu, hiyo inafaa, inastahili.
This watch is from my
Asema hii babangu alinipa hii saa kwa nikaitunza inilinde nisifage. Jamaa akacheka kweli, saa inakulinda. Basi naye akatoa zawadi alikuwa nao, yeye anao ile mkufu ile beji ya Kibudha. Basi naye akampa bwana, akamwambia oya, mamangu aliniachia hii, wewe shika Itunze kama ninavyoenda kutunza ya kwako. Sawa. Akamwelezea hii bwana ananisaidia, mabomu yakipigwa waga nalipuka na nikinga nisife mabomu likipiga. Jamaa akacheka kweli. Akamwambia serious, hii inanizuia nisifage bana. Katika vita zote sijai kufa. Basi kwa mbali kuna boti inakuja kuwachukua hapa, mashua inakuja kumchukua mwamba wa Marekani huyo.
2 days.
Basi hao walikamilisha. Baada ya siku mbili baadaye walikuja kumchukua wakampeleka Marekani sehemu husika.
Travel.
Baadaye akaondoka moja kwa moja akapelekwa kunako kambi yake, na alifika kunapo kambi yake.
We were instructed to set out
Baadaye walipata taarifa zote na ndege zikatumwa nyingi sana kwenda kulipua rada ya Kijapani iliyokuwa inawasaidia, na baadaye jamaa alirudi kazini kama kawaida. Mshikaji huyu hapa alirudi kazini kama kawa kuendesha jeti za Kimarekani kufanya mashambulizi kwa Japani kwelikweli. Hajai kumsahau msela wake mmoja, mshikaji wake mmoja huyu hapa. Walipenda kucheza sana na jeti mara nyingi, kusalimiana mara kwa mara na wanaye kibao. Hii inaitwa saluti. Walifanya mambo kibao sana na mshikaji wake huyu hapo. Hajai kusahau. Kazi ilikuwa nzuri, walikamilisha vizuri sana. Ni kitu ambacho hajawahi kusahau. Licha yote anamkumbuka mshikaji wake mmoja tangu alivyoshambuliwa siku zile. Basi anamkumbukaga mshikaji wake sana ambaye aliuawa pale. Basi naye akipata kazi alihakikisha kwamba harembeshwi Japani kabisa. Alihakikisha anawashusha kweli kweli. Anakamilisha kazi na mission mbalimbali baada ya ushindi ule. Basi nikukumbusha kwamba hii ni true story. Hii ni story ya kweli ya kikundi cha Gorilla mwaka 1944, ambapo kikundi cha Gorilla kilimsaidia pilot mmoja wa Kimarekani kuvuka na kurudi tena, na baadaye kapelekea kupatikana ushindi katika vita vya China. Picha ya kweli ya pembeni hapo, ya maigizo ya pembeni huku, kweli ni tukio la ukweli. Hawa huku pembeni tunawaona ni wale wenyewe wa kweli, na huku ni waigizaji. Hapa ni wa kweli, wa pembeni huku basi kulia ni waigizaji. Basi Hong Kong Bowling, jumba la tufe la zamani ni lile pale, jumba la sasa hivi ni hili hapa. Captain yule pale wa kweli wa kwenye TV yule pale wa maigizo. Basi picha hii bana inaenzi ile ndege ilikuwa inabebwa ni kweli, ile pale ilibebwa ya kweli, hii huku ilikuwa ya kuigiza. Basi manake hivi vyote vinaonekana hapa ni uhalisia. Hawa jamaa walishare feji kwa mfumo huu, wale wakashare feji kwa mfumo ule. Basi vyote hivi vilifanyika kweli, ni vita ya kweli ilitokea, na kumbukumbu zimehifadhiwa katika maktaba ya Kichina. Kumbukumbu zote, ile kamera bana ile pale, kamera ile pale, kile kidude hicho hapo kilisaidia mtoto alikileta, na barua ile pale ilikwisha kuweza kuandikwa na kumbukumbu ya vitu vingine vingi, ile saa ile pale. Kwa hiyo hii ni historia ya ukweli ilitokea mwaka 1944 wakati wa vita kipindi chao, na ile saa bado inafanya kazi mpaka leo bwana. Basi rekodi hii imehifadhiwa katika museum za Kichina na Marekani, kumbukumbu isiyosahaulika, na kumbukumbu za video pia ziko za kipindi kile, ndege zilikuwa zikirekodi zile kumbukumbu za kambi ile, ile kambi ile pale. Basi hawa ni waigizaji waliigiza uhalisia uliokuwepo kipindi kile bana. Shukrani kwao kuwasilisha vizuri zaidi tukio lenyewe. Nyingine tena, hii ilikuwa mwisho mwisho. Tukutane katika picha nyingine. Bye bye.